Yo bwana, mambo vipi? Jina langu naitwa Ali Yuzo. E bwana, tujifunze wote, tujifunze wote, tujifunze wote jamani, programu mbalimbali. Mwenyewe sio kama najua sana, hapana, najifunza, najifunza. Ya leo watazamaji, napenda nami kuwaonyesha kile ambacho nami nimejifunza, kile kitu ambacho na mimi nimejifunza. Pengine kuna wengine wanaojua zaidi kuliko mimi. Ya tujifunze wote ili tuendelee kupeana idea mbalimbali ili tuweze kujua. Sio kusema najua, hapana, mimi mwenyewe najifunza. Katika kujifunza kwangu bwana, leo kuna beat nilikuwa napiga hapa kwenye FL Studio ya maproducer anaelewa FL Studio. Nitakuonyesha kitu kimoja kimoja, mtazamaji ambaye na wewe unahitaji kujifunza, una shauku ya kujua haya mambo. Mwenzenu na mimi najifunza hivyo hivyo. Ya hapa ndo nilipoanza kujifunzia na mimi FL Studio, na hii ndo biti yangu ya kwanza kabisa kuanza kupiga. Kwa tujifunze wote, tujifunze wote watazamaji. Kama kawaida nimeanza na kiki. Kiki ilikuwa inapiga hivyo ya tempo nimeweka 99, nikaja nikapiga clap fulani ambayo ilikuwa inapokezana na kiki. Nikaja nikapiga rim shot. Rim shot ilikuwa napiga hivyo ya, nikaja nikapiga hii kama drums, nikaja nikamaliza clack ambayo inapokezana na snare. Ya kama nilivyosema mtazamaji, mimi mwenyewe sio mtaalamu sana wa mambo, mimi mwenyewe najifunza. So baada ya kupiga hivi vitu, ni kitu gani ambacho kimefuata? Kwa sababu kwenye biti tunaonaga kuna vinanda, kuna manini, kuna manini. Kabla hujapiga kinanda, cha kwanza lazima ujue kodi, ili hata kama kuna mtu anatamani kuimba asiende tofauti na biti. Ya kodi yangu mimi nimepigia kwenye programu inaitwa Morphine. Kwenye Morphine nadhani nimechagua kitu kinaitwa CTR Spanish Guitar. Ya hem, tusikilize kwanza kodi inailiaje. Kodi inalia kawaida. Ya baada hapa nimepiga nini? Nimepiga kitu fulani kwenye Nexus, hiki kinaitwa tuangalie ya piano. Unaingia kwenye piano, alafu PN Nexus Grand Piano Octave. Ya producer anaelewa mambo jamani, tujifunze wote. Hii inalia hivi ya hapo katikati nimekata. Baada ya hapo nikaja nikaweka hii ambayo ipo kwenye Purity inaitwa sorry, hii ni karimba. Karimba, hem tusikize karimba inaliaje. Ya mtazamaji, karimba yetu ilikuwa inalia hivyo. Baada ya karimba nikaja nikapiga tena Purity. Hii ilikuwa inalia hivi, inalia tu kawaida. Utasikiliza vizuri kwenye biti inavyo sound kwa namna ambavyo mimi nimepiga. Ya baada ya hiyo tena nikapiga, nikachukua Nexus, nadhani hii ndio imebeba mziki sasa wa biti yetu. Inaitwa Italo Bell 1 XP Dance. Unaingia kwenye volume 2, Unaikuta hii ilikuwa na saundi ya good. Nimepanga tu jamani, hem tusikilize kwanza kodi na hivi vinanda ambavyo nimeweka ya. Nimepata kitu kama hicho mtazamaji. Ya baada hapo tusikilize sasa hivi vyote vina saundi vipi, vina saundi vipi. Mtu anaweza kaimba au tunaweza tukatia aibu au ndo matakataka. Woo! Ya tunaweza vipi sasa kupanga kama tumepiga hivi? Unaweza ukazikopi hizi zote wewe sasa ndo utaangalia uanze na nini. Unaweza ukapunguza hapa hivi ukasikiliza ni intro gani inafaa ianze hivi, na hapo ukapunguza. Yeah, amazing. Kama makosa nafanya binadamu, sasa kwa nini unikose? Baby, nimeshakusamehe. Oh, oh, oh. Bwana, noma sana, noma sana, noma sana bwana. Mimi mwenyewe naimba, nikushauri tu na wewe msanii ambaye unaimba, jifunze sana haya mambo, kwa sababu yanaweza akakusaidia baadhi ya vitu vingi ambavyo vinaweza vikakurahisishia kwenye project zako. Tafuta kompyuta yako, tulia zako mageto, anza kujifunza mdogo mdogo kama mimi ninavyojifunza. Ya tusisahau kusapotiana jamani, kusubscribe, kulike, kushare, kucomment. Ya pia hii biti mtazamaji, nimekuonyeshea tu, nitakuonyeshea biti nyingine inayofuata ni namna gani kodi unaweza ukapanga hizo kiki hizo nini. Usikose tu kunifuatilia, usikose kunifuatilia kwa sababu ni vitu vingi sana ambavyo hata mimi mwenyewe nahitaji kujifunza na wewe. Kuna kitu unaweza ukakisikia kwenye biti ukapata idea ni kitu gani kisound, ni kitu gani kiwepo. Kama na wewe una idea, na nicheki kwenye namba hizo za WhatsApp na kutumia data, na wewe unaongeza kitu chako ambacho na wewe umekipata. Tuendelee kusapotiana hivyo jamani, ya one love.